Shalom shalom mtazamaji, unaangalia Imara TV Online. Kwa majina naitwa Mchungaji Nathan Mwakabana, niko Iringa, Tumaini Semtema. Namshukuru Mungu sana kwa muda huu ninapoongea na wewe. Niko kwenye mji wa Sumbawanga, nikiwa nimetokea Shinyanga nikawepo hapa kwa ajili ya huduma na sasa naelekea Iringa. Lakini ndani ya dakika kidogo sana, ndugu yangu mtazamaji, nataka tumshukuru Mungu kwa pamoja katika mwezi huu wa 10, mwezi uliobeba baraka kubwa, mwezi ambao una mtazamo mkubwa sana juu ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu leo ni tarehe 2 ya mwezi huu. Yawezekana Mungu amekusaidia, ulikuwa uwezi hata kuifikia siku ya leo, ulikuwa uwezi hata kujua kwamba itakuwaje, lakini Mungu amekusaidia. Na ndipo tunaanza kushiriki neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 124 ambayo inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungelipita juu ya roho zetu, papo hapo maji yafurikayo yangalipita juu yetu. Lakini mstari wa 6, ndugu yangu mtazamaji, hebu usikilize vizuri. Unasema, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Na ninataka tu niongee na wewe ndugu yangu mtazamaji ya kwamba kuna kitu ambacho katika maisha yako unatakiwa kukitambua juu ya mwenendo wako unapoishi. Jua ya kwamba ulipofikia hapo au vile ulivyo au vile ambavyo unavyo, si kwa nguvu yako. Ujue kwamba iko nguvu kubwa ya Mungu inayokufanya uweze kufanikiwa mpaka ulipo hapo. Ujue kabisa una maadui ambao wewe huwaoni na huwajui, lakini iko juhudi kubwa ya Mungu ya kukusaidia ufikie ndoto zako. Na ndio maana hapa mwandishi wa Zaburi anasema ahimidiwe Mungu ambaye hakuruhusu tupatikane na mabaya, hakututoa tuwe mawindo ya adui zetu, hakuwafanya adui zetu wafanikiwe, hakufanya adui zetu wafurahi kwa ajili ya yale yanayoweza kutupata. Mungu akatusaidia. Kumbuka ya kwamba Mungu ameweza kukusaidia si kwa sababu umetenda mambo mazuri sana mbele yake, bali ni kwa sababu ya wema wake mkuu ambao anatuonyesha. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo mema, si ya mabaya. Ugundue ya kwamba kumbe Mungu ana wazo jema juu ya maisha yako, ana jambo jema juu ya maisha yako. Yawezekana wewe huwazi mema juu ya Mungu. Yawezekana huna muda wa kutafakari kwa ajili ya kumpenda Mungu. Hujui namna gani hata ya kuenenda vizuri mbele za Bwana, lakini bado Mungu anakuwazia mema kwa sababu wewe alikuumba kwa mfano na sura yake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa pale mstari wa 26, ajenda ya Mungu ilikuwa kumfanya mwanadamu awe mfano na sura yake. Ni mpaka leo. Hata alipopotea na kutenda dhambi, alifanya urejesho kupitia mwanaye Yesu Kristo. Yesu Kristo amerejesha ile sura na mfano wa Mungu. Ni nini nataka nikwambie? Natamani usijisahau juu ya mwenendo mzima wa maisha yako. Unapoishi, unapotembea, unapofanikiwa au hujafanikiwa, elewa ya kwamba Mungu ni msaada wako wa karibu. Katika mwezi huu nataka nikusihi kabisa ya kwamba ugundue ya kwamba Mungu amekupigania. Umeanza mwezi wa kwanza mpaka ukamaliza wa 9, sasa umeingia mwezi wa 10, bado kidogo tumalizie mwaka. Hiyo ni neema. Wangapi tulivuka nao, wangapi walikuwepo, na wengine ni rafiki zako, Na wengine walikuwa na wazazi lakini hawapo. Kwa nini? Mungu amekusaza kwa ajili ya wazo jema. Unaponitazama popote, tambua ya kwamba nyakati tulizo nazo watu wako bize na mambo yao. Watu hawawazi tena kwa habari ya Mungu. Watu wamesahau kwa habari ya kumcha Mungu. Hawatamani tena, hata unapomwambia habari za kumcha Mungu anakuona kama ni mtu ambaye unaongea mambo ya kipuuzi kabisa. Lakini tambua kabisa kwamba Mungu anakutendea mema ili urudi ukaseme asante. Kwa hiyo popote unapokuwepo, tambua ya kwamba msaada mkubwa ni Mungu. Usitegemee mwanadamu yoyote, usitegemee kitu chochote, tegemea Mungu katika maisha yako yote. Katika mwezi huu nataka nikwambie kwamba mbele yako uwe ni mwezi wa heshima, uwe ni mwezi wa baraka, uwe ni mwezi wa kibali, uwe ni mwezi wa kufungua baraka ambazo zilikuwa zipo, uwe ni mwezi wa kicheko. Kama ulikuwa unatamani ajira, Mungu akakufungulie milango ukaone mtazamo mpya. Mungu akakuletee kicheko kilichokuwa kimepotea, akakufurahishe. Uwe ni mwezi wa kutabasamu hata wewe ukisema hakika Mungu amenisaidia, Mungu amenitetea. Ndugu yangu mtazamaji, ninataka nikusii kabisa ya kwamba uko msaada katika Mungu na Mungu ndiye anayetutetea. Kwa hiyo mitego yote imevunjika, tumetoka kwenye mitego ya mwindaji. Mwindaji ni nani? Ni adui ambaye humfahamu. Ameificha mitego ardhini, ameificha mitego angani, ameificha mitego ili unaswe usiweze kufanikiwa. Lakini Mungu ameitegua. Unashangaa unaendelea, unashangaa unatoboa, unaenda, huduma inaenda, biashara inaenda, familia inaenda, mipango inaenda, hata wanashangaa unaendaje? Kumbe yuko mtu, kuna mtu ambaye halali wala sinzi. Neno linasema Mungu halali wala sinzi. Wanadamu wanaweza kulala kwa kuchoka, wanaweza kusinzia kwa kuchoka, lakini kwa ajili ya umakini wa Mungu, kwa ajili ya mtu wake, halali wala sinzi, akihakikisha kwamba mambo ya huyo mtu wake yanakuwa salama. Popote unaponitazama, achilia mbali moyo wa kukata tamaa. Kukata tamaa unamaanisha kwamba umepoteza tumaini juu ya Mungu. Achilia mbali kufadhaika, achilia mbali kujiona hauwezi. Nakwambia unaweza sana. Mahali ulipo, hebu jitie nguvu katika Bwana, ukijua kabisa kwamba juhudi ya Mungu ni kutegua mitego ambayo inawekwa kwa ajili yako usifanikiwe, na wewe utatoka katika mazingira hayo, utamtukuza Mungu. Anasema ya kwamba msaada wetu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Uone neno hilo tukufu sana. Hakuna aliyeziumba mbingu na nchi, awe shetani, iwe wachawi, iwe mapepo, iwe nguvu zozote, hazijaweza kuchangia mchango wa Mungu wa kuziumba mbingu na nchi. Oh, haleluya. Ninatamani ulipo popote unaweza kumshangilia Bwana, kwa sababu moyo wangu natamani kuona kitu kinatokea kwako. Ninatamani uone msaada wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Huyu mwandishi ana komenti pointi moja ya kwamba si kwa msaada wa mtu yoyote tunaweza kutoboa, ni kwa msaada wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nataka nikupe neno la mwisho kabisa ambalo ni bora kuliko yoyote ambalo mimi ninalisimamia. Liko katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema Mungu alitujua kabla tujawekwa tumboni mwa mama zetu. Ugundue kwamba kumbe wewe ulikuwepo hata kabla wazazi wako hawajakupata. Kwa umekuja duniani kwa wazo la Mungu, si kwa wazo la wanadamu. Hao wazazi wamekuwa njia ya Mungu tu kukupitisha wewe uje duniani kutekeleza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni kumtukuza, kumwabudu katika roho na kweli. Ninataka nikusihi popote ulipo, achilia mbali njia yoyote ambayo inaweza kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Wewe ni sura na mfano wa Mungu. Nikuombe kabisa, unapotazama ujumbe, tambua ya kwamba Mungu anakuwazia mema. Mungu ametegua mitego. Mungu alikuumba kwa mfano na sura yake. Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Ndani ya mwezi huu Inuka na tumaini jipya, inuka na wazo jipya, inuka na taarifa mpya, inuka na moyo mpya. Oh, haleluya! Inuka na jambo jipya na imani mpya. Hata kama ulikosa jana, hata kama mwezi uliopita ulikosa, hata kama mwezi wa saba ulikosa, miezi iliyopita yote ulikosa, imani nasema ya kwamba inaweza kutokea ndani ya sekunde, ndani ya mwezi huu. Amini ya kwamba baraka yako ipo. Mungu akubariki, Mungu akutende mema, na Mungu akufanikishe popote unaponisikiliza, na Mungu awe msaada wa maisha yako. Ubarikiwe sana, ninakubariki katika jina la Yesu. Hebu sema ameni mahali ulipo. Bwana akubariki, pokea. Amen.